Ukicheka cheka dhambi. Ukinyamaza sana dhambi. Ukila vizuri dhambi. Ukinenepa dhambi. Ukikonda dhambi. Ukikimbia dhambi. Nyie mnaishi maisha gani nyie? Yesu akupe kufahamu kila kitu kilichoko duniani isipokuwa dhambi umeumbiwa wewe. Kitu ambacho hujapewa mbele ni dhambi tu basi. Wewe kataa dhambi, lakini vilivyoko duniani vya kwako umepewa kuvitawala na kuvimiliki. Watu wangapi wananielewa hapa Tanzania? Jamani, kusuka nywele za kulaza dhambi, kuvaa shanga dhambi. Ile kwenda kuabudu mahali, mchungaji akahubiri akasema shanga zinatoka baharini. Kwa sababu zinatoka baharini ni dhambi. Maana ukivaa shanga unavaa pepo. Nikasikiliza. Hapo akasema kuna zile nywele za kusuka hivi. Akasema zile zimetoka kuzimu. Kwa hiyo ukivaa zile nywele wewe ni Freemason. Alafu ile kupaka rangi akasema ukipaka rangi ile zimetoka jehanamu. Kwa hiyo mtu yote anayepaka rangi anaenda kuzimu. Yeah. Akasema ukinenepa sana, yani ukawa na kitambi huko kwenye tumbo unabeba mapepo. Nikasema ta. Nikasema ukikonda sana namna hii, wewe umemilikiwa na adui. Nikasema ta. Hapo ukitembea mwendo wa kuhai, unawafanya wanaume wakutamani. Mtu mwenye tamaa hata ukitembea mwendo wa ajabu ajabu atakutamani tu, maana ni roho. Sema amen. Au nasema uongo? Roho ni roho. Hata ukivaa nguo kubi, mwenye pepo wa uzinzi atakufuata tu. Amen. Wewe jiweke vizuri, Mungu akutunze, mpendeze Yesu, pendeze Mungu, basi jitunze wewe. Kuna watu wangapi wamenielewa hapa? Kuna watu wamenichukia. Mwambie jirani yako sio kila kitu dhambi. Ukivaa suti kali dhambi. Sasa tuvaaje sisi? Kwa hiyo tuvaaje sasa? Ukisuka zile nywele za kusimamisha hapa, ni kama zile nywele, kuna saa ile nywele ukisuka kuna nywele zinatawanyike. Unaona ile inayokwenda hivi, inasema uanguke hivi. Inayokwenda hivi. Hai. Akahubiri mpaka nikasema huyu ni pepo tu, hamna kinachohubiriwa hapa. Sema amina kwa jina la Yesu. Ukiingia kwenye hilo kanisa, yani unajuta umefuata nini? Jirani yako mkono, mwambie sio kila kitu dhambi. Punga mkono wako kama unajua sio kila kitu dhambi. Punga hivi namna hii. Mshangilie Yesu kama naeleweka. Baba yote mshangilie Yesu namna hii. Mshangilie Yesu hivi. Piga Yesu makofi na vigelegele. Halo. Waambie maadui zako nimebarikiwa, angalia suti mpya, angalia kiatu kipya, angalia maisha mapya, ninaendesha toyo. Mwenye toyo ufikiri namna ya kununua gari lako la kutembelea. Amen. Amen. Usinunue gari wakati uko kwenye nyumba za kupanga. Kama Mungu amekupa nafasi, nunua hata tano. Unatembea na miguu mpaka lini? Mpaka siku zoliishe. Nunua gari yako. Gari milioni ngapi jamani? Kuanzia milioni 5 kwenda. Nunua. Nunua gari lako. Siku imeandikwa kwenye sherehe, imeandikwa Mr. and Mrs. Chako. Cha kutembea na matendegu. Mwambie mke wako, my love, my sweet, kadi na tuita wawili, kaa hapo. Drive gari hapo. Ukipita kwenye kijiwe wapungie wapendwa. Haleluya. Aisha wewe mwenye ya kwangu mimi. Amen, ya kwangu mimi. Alafu unafika kwenye ile boma imeandikwa Mr. and Mrs. Mwambie mke wako shuka kidogo. Alafu bana kwenye mlango, alafu angalia angalia mazingira. Jionyeshe tumekubaliwa. Alafu nawe baadaye unashuka wakati watu wamekuja kuja wakuone. Unashuka alafu unatembea mwendo wa taratibu na mke wako. Kuna mtu mmoja hapa ananielewa jamani? Mwambie jirani yako jiweke vizuri, Mungu atakuweka vizuri. Mtu ambaye hadaiwi popote ni marehemu. Hata marehemu anadaiwa na jeneza. Usiseme shingo. Sikiliza, songesha hudaiwi. Empower hudaiwi.
Unajiita mtu mzima kweli wewe? Umeangalia jirani yako mwambie umeshtuka sana. Kuna mtu amesema yeye hadaiwi na chochote. Unadaiwa na nani? Saluni haikudai. Hapo unajiona mtu mzima kweli? Bwana Yesu asifiwe. Fanya hivi. Kama hudaiwi popote, wewe sio mtu mzima. Amen. Maana mtu ambaye hadaiwi na chochote hana mawazo. Na mawazo ndio inaleta majukumu. Majukumu ndio inaleta maendeleo. Amen. Ukiwaona hawa matajiri ambaye leo wanamiliki makampuni, wanatengeneza mandazi, wanafanya nini, wanazungusha. Hata wao walidaiwa kwanza. Amen. Wewe kama zile half cake zako na mtaji wa 200,000, tafuta namna ya kuongeza 200,000 ziwe 400,000. Usibaki na kandoto kama kuku. Hivi kuna mnyama gani mwenye ndoto mbaya duniani kuliko wote? Sema kuku. Maana kuku yeye anaonaga hapa tu. Labda kama kuna jua. Kama kuna jua ataona kivuli cha nini? Sema cha mwewe. Kinaangalia kinakuja kufanyaje? Kuchukua kifaranga. Unasikia maana ataona kivuli. Lakini zaidi ya hapo haoni chochote. Mungu akupe kuona mbali kama twiga. Hakunaga umaskini duniani. Umaskini ni kwenye akili yako. Tunajiimba mimi maskini wakati una mikono zote, miguu yote na kila kitu. Maskini gani wewe? Mwambie jirani yako Mungu akupe kupata akili. Eti mtu hadaiwi na chochote. Mzee, udaiwi na songesha? Nilidhani una akili. Yaani hata songesha ikudai. Vocha unaga watu wa kuwapigia? Hapana, mimi simu nimepewa tu, kazi yangu ni kuchaji, kupokea basi. Ndio maana hata umefungiwa line. Maana sasa Voda wameangalia hii line yenyewe haiweki vocha, haina kazi, funga hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Punga mkono wako mtu mmoja anayenielewa leo. Mwambie jirani yako ukitoka hapa kafungua akili.